Mi na Ruth vile tulikuwa tunatulia, alikuwa ananipatia stories, niambia bro, kazi yake yani ashughuliki, yani hajui kumanage maneno zingine, unaona.
Lakini sasa hiyo ndoa imekuwa na shida sana. Juu kila mara unasikia kama usiku ya kuamkia jana bwana, hatulali, kuna watu wanatusiana, wanaongeleshana tu vibaya.
Like kumekuwa na vurugu sana.
Kumekuwa na vurugu sana.
How do you do it?
Unajua wewe unauliza tu swali. You're not in my position. Wewe huwezi elewa. You haven't have good love. You haven't been in love, by the way. Kama hunielewi. Imagine this man is gone for a whole fucking month na sisi tunakwanga na yeye every day. And when he's gone for a week ana communicate. And now he's gone for a month na hanionge.
Hello, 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 guys. Have you ever woken up and found yourself in one, two, or more WhatsApp funeral contribution group? And by the time you contribute to one, another one just pop and you feel like good news to everyone. For the first time in Kenya, for the very, very first time, guys, Jamcall Compassion Limited offers you the best last expense cover. Imagine with as low as 80 Kenya shillings, yani 80 bob peke yake tu per month, you stand some of the best services. Saizi the world is digital. Janjaruku jipange mapema. Let's limit the term nitumie kitu nimepatwa na msiba and avoid future disappointments in case of such situations. And the best part of it, guys, hata kama uko mashinani, Nairobi, Mandera, Migori, Ushago, part yoyote of this country, Jamcall is just a single call away. For more packages, for our services, do visit us through our social media handle or call us through our number. Jamcall, always there for you. Mambo vipi, kama kawaida, this Comrades Flavour, your number one comrade online TV, where we educate, we entertain, and most importantly, we empower. Guys, if you're new here, you know how we do it. Like, subscribe, and share. Road to 200,000 subscribers, guys. So if you're watching this, maze, just ensure, confirm. Chukua 2 seconds, confirm kama umesubscribe ama ni wewe tu umebaki. Asanteni sana. So guys, I've not been doing more loyalty test until I wanted to ensure that I'm done with this side. Kumbuka, I've been in one of the most hectic case. Yeah, the lady mwenye alisema anaweza even abort for the guy, but niliona that is a very big risk. As we are talking right now, she's with some of our team na tumemweka, sitaki kumwambia ende home area, ana stay with some of my team members and I'll be bringing her soon up on board, cause tukimwacha aenda hatujui kaa atafika nyumbani ama any professional take. It's very risky kuacha mtu aende, labda ataenda, anaweza aenda apotee pahali. Mose has not been seen. I'd gone to check with the neighbor. Remember, nimeleta hata neighbor hii side atupatie few updates. Tumeleta ndugu yake, the brother to Mose mwenye alihama tu juzi from that bed sitter juzi jana, I don't know, jana asubuhi, because I'm doing this on a Tuesday, Wednesday. Today is on a Wednesday, si ndio? No, Tuesday. Today is on a Tuesday, but we'll be uploading on a Wednesday. So guys, to keep you updated, we are trying to follow this story now. I want to ensure at the end of it tumeachieve na imeenda successful, because that will be my joy. So without talking too much, niko hapa na neighbor kwanza, nimeambia bro wake stay aside kidogo ndio atuambie 1 2 3 things. Juu hawezi sema vitu zingine maybe kama brother yake ajui, kama brother yake ako hapa juu anaweza ogopa kuzisema. So we want to have a short conversation of 2 3 minutes ndio nilete brother yake on board. So cameraman, sijui kama unaweza zoom out tushikwe hivi wawili, nikaa hivi karibu, unaweza tuona chonjo kabisa. Aje bro?
Ah, fiti sana bro.
Last time tulikuona very fast, yani nilikupita tu hivi kumbe ulikuwa umeenda ukatupatia updates. Umestay na Mose for how long kwa plot?
Okay, Mose alikuja huku last year, lakini mi ni currently nimeishi hapa for like 3 months.
Like 3 months.
Yeah, lakini Mose nilimkuta, Mose amekaa kaa.
Oh, Mose amekaka. So nilikuwa nataka kukuuliza kama umeona au watu vile wamekuwa wakiishi juu uliniambia juzi kumetokea shida sana, hao watu wamekuwa wakiishi aje kwanza?
Man Steve, unajua sasa huwezi ingilia mambo ya watu wameoana, lakini sijui kama ni kuoana ama ni Watu wawili wanaishi mahali pamoja, si hiyo tunaitanga ndoa. Lakini sasa hiyo ndoa imekuwa na shida sana. Juu kila mara unasikia kama usiku ya kuamkia jana bwana, hatulali, kuna watu wanatusiana, wanaongeleshana tu vibaya.
Like kumekuwa na vurugu sana.
Kumekuwa na vurugu sana.
Na hii imekwanga even siku zingine ama walikuanga tu wazuri then all of a sudden?
Na okay, nikihamia huku juu mi naishi hapo ni floor moja na Mose. Nikihamia huku hawakuwa na shida yoyote, walikuwa wanaishi tu maisha poa. Lakini ikafika tu mahali wakaanza tu kukaanza kuwa na mashida mashida, unasikia vita, lakini unajua vita saa ya watu wameoana, unaweza enda ingilia upatikane wewe ndio uko kwa shida.
Hawezi ingililia. Nakuelewa sana. Juu up to now tumejaribu, Mose hajarudi. Unadhani huyu jamaa ako wapi kwanza?
Mose asubuhi nilijaribu kumpigia simu but ni like my brother. Huwa tunaongea sana, tuna share ideas, lakini hata asubuhi nilimpigia kushika call yangu. I don't know what the issue. I guess alifikiria nataka kumuuliza hiyo story akachorea call yangu.
Well, anyway, sitaki kukuuliza so much deep into them. Nilikuwa nataka tu tuconfirmie updates. Na wewe unaona sisi vile nachukulia kitu, should these people get back together ama wewe unaona aje vile unaona kiopinion yako?
Hawa watu kulingana na venye wanavurugana huku siku hizi, kurudiana ni ngumu. Si vizuri, sioni hata wakirudiana, wasirudiane, wasirudiane.
Wewe unaona wasirudiane? Hey.
Kumekuwa tu na shida.
Nakaa ni shida mingi mingi zingine huwezi taja.
Na zingine siwezi waambia, unajua vitu zingine unaona hata wewe unanyamaza hata kama hujaambiwa na mtu. Lakini sasa huwezi expose mambo ya familia ya mtu, si unaona?
Hey. Yeah, na understand. Hata mi sita feel so comfortable expose what they are doing. So mi nataka tu saizi ni kuache uendelee na shughuli yako guys, ndio niite his brother on board. Sio ni brother yake mmoja mwenye anaishi hapo chini?
Huyo anaishi huku, tunaishi.
Unaweza confirm hiyo juu sitakagi kuleta mtu show bila witness.
Anaishi kwa hiyo bedsitter iko hapo chini.
Hapo chini.
Eh,
Na ndio mlisema sijui amehama jana, sijui kama
ndiye aliepa.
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 Alihepa. So let me call this mhepi juu yeye ndio one of the cause problems ya hizi vitu na visanga zote za ploti. Sijai kuwa kwa situation kama hizi. So nitaacha tu labda shukran tu, asante sana kwa kuja na ku make things clear. Acha nikuachilie tu.
Sawa sawa.
Cameraman, let's take a short break of 2-3 seconds, but when we back nataka kuleta ndugu yake ndio tuongee wote pamoja. Asante. Imagine guys, lands have become more affordable with Hodari Homes. Visit Hodari Gardens Malindi Phase 2 today with a deposit of 40,000 Kenya shillings only and installment of 135,000 Kenyan shillings, and earn yourself a prime plot of 50 by 100. For more information, call the following numbers or visit our website. Hodari Homes, tujiamini. Welcome back guys, and if you haven't subscribed, kindly do so. Subscribe, take 2 seconds, maze, subscribe, subscribe, subscribe. Anyway, it's exactly 2 hours since we took a break, but juu ndugu yako amekataa, alichange to mind all of a sudden that he doesn't want to face the camera. I had to convince him with the team because I told him without this part hakuna, nobody will understand him, na forever tutamwita ndovu kuu na someone who messed the brother's marriage. But anyway, ladies and gentlemen, without wasting your time, unaweza jiintroduce kwa watu.
Ya, kwa majina ni Emmanuel.
Emmanuel. So Emmanuel, sitaki kukuuliza maswali mingi sana juu masaa ni mbaya. Kwanza mbona umekataa, umetupatia hard time mazee kukuja kwa kamera?
Manze, unajua shughuli na media story kama hizo sijazoea na sijaipenda, unaona sasa. But sasa nime open up nikuje ndio niweze kuclear up hii maneno.
Sasa nataka kuclear maneno juu stories za media of course upendi, but itakuforce. Unajua hapa sasa ulishajipata.
Yeah.
Outside there people hawakukujua, sasa tushakujua hapa Mr. Manu Emmanuel mwenyewe, we ndo ndovu kuu until you clear this story up. Kila mtu anajua, you know kitu umefanyia ndugu yako. Where's your brother as we are talking right now?
Right now my brother sijui penye yako, sijui alienda,
Umeulizia nyumbani?
nimeuliza but sijaelezewa poa hii maneno vile iko.
Hujaelezewa. Upati wangu information kwa nyumba yenu ama upendwi huku pia nyumbani?
Napendwa ndio, lakini delays
Delays.
kuna vile yani
Mbona nikikuona, do you know something funny, hata kabla uonge, unakaa huko straightforward. Umeulizia nyumbani, umecall mzazi ukauliza kitu hiko, ama amuongei vile mmebrush, hautaki hata mzazi ajue?
Madhe nimemcall but ameniambia atanijibu. Nilimcall late but ilikuwa for some time amekaakaa. Hata dem mwenyewe bado pia sijamuona juu pia amepotea kiasi.
Dem mi najua place yako na sitaki nikuambia ako wapi kwanza hadi to solve hii kitu. Guys, I want to assure you mimi najua dem ako wapi. Mr. Manu, twende back to you.
Yeah.
Ulijuana na ulikuja Nairobi siku gani kwanza?
Nilikuja last year September.
Last year September. Tunaenda tu maswali moja moja.
No.
Unasoma wapi?
Mi nasoma KU.
KU.
Yeah.
Sorry sana, unajua hapa kwa hisho mi hupeleka watu speed speed ndio nimesha if you are lying ama you're telling me the truth. Na unajua mi ni sanitizer, si ndio?
Yeah, naelewa hiyo.
Na unaona tulikushika huko umeseviwa salon Ndovu Kuu, si ndio?
Kabisa bro.
And unakaa uko proud of kuwa Ndovu Kuu, lakini anyway, acha turudi back to the main question.
Yeah.
Mtu wangu, wewe ndugu yako mmoja kwanza, mmezaliwa wewe na Mose, how are you related kwanza?
We are just related like bros.
Like bros ama nyinyi ni mabrothers?
Yani sisi ni mabro yani.
Ah,
Yeah, tumezaliwa sisi ni mabro.
same mother,
Same mother na same father.
same father.
Yeah.
Mmeleleka pamoja
Yeah, tumegrow pamoja.
up to now, ni mkubwa wako, si ndio?
Kabisa, ni mbigi wangu.
Ndio hamfanani juu kidogo, mmoja ni light skin, mmoja kama wewe.
But unajua sometimes kuna ile mistake ya mzazi huwezi jua, unaona? But we are just brothers, tumegrow pamoja, tumelelewa pamoja.
Hawezi wekea wazazi kese kitu haziko. Anyway, turudi kwa the elephant in the room hapa. Wewe same brother, how would you do your brother hiyo? Kitu ulifanya unajua ni nini? Tuende direct. What happened? Tupatie story, wewe na Ruth mlijuana aje ndio hii kitu ikafanyika?
Kwa Ruth ndio tumejuana vile nilitoka home, vile nilitoka Nakuru nikakuja penye bro ana stay. So ile tumekaa together na Ruth, tumekaa naye, tumejuana,
Mmeka.
amenipatia tumekaa naye for some time tangu nikam, tumejuana, ameniambia issues kadhaa kadhaa about my brother vile kuko na vile wanaendelea. So Ruth bado kuna tu maishu kiasi yani zenye nafaa yani bro ashughulikie, lakini kuna problems tu yani.
Ai. Unajua unatupatia summary ya hii kitu. Mimi nataka kuelewa kwanza, iliwezekanaje wewe na Ruth ikafanyika kitu ulifanya, unajua ni nini?
Kitu ilifanyika ni that kuna vile bro yangu nacheki, bro yangu alikuwa ameenda outside for long, yani alikuwa ameenda, I think ilikuwa ushago, alikuwa ameenda huko akastay like kitu kama mwezi moja tukiwa na Ruth. Ruth naye akaanza kunipatia maproblem fulani zina happen akiwa na bro.
Tulia kwanza, sitaki uni confuse sana.
Ndio.
Uko sure alienda ushago hiyo one month?
Yeah, ushago naye alikuwa ameenda huko.
Uliconfirm? So ukiwa na Ruth, kwani mnaishi kwa nyumba moja ama unasemaje?
Niliconfirm. Mi nilikuwa ground floor, bro alikuwa first floor. So hiyo penye nilikuwa nakaa hata ni bro ndiye alikuwa amenisimamia. Nilalage huko juu ndio nilikuwa nimekaa hapo.
Stop tena ngeli, ulikuwa ama like ni kitambo ama hadi saa hii juu hapo nimeambiwa umehama pia.
Yeah, vile nilihama by the way, sahii na stay na best yangu side za Huruma huko. Sahii yani siko hiyo area sasa. Sahii niko tu na mabeste.
So niambie, aha, wewe na Ruth.
Mi na Ruth vile tulikuwa tunatulia, alikuwa ananipatia stories, niambia bro kazi yake yani ashughuliki, yani hajui kumanage maneno zingine, unaona. Alafu bro mwenyewe yani ni anakuwaga yani ule msee kutulia tu, kuna zile pasa play na ashughuliki. So kuna bado vile Ruth yani mambo yake yani haiendi poa kabisa, yani vile inafaa. So alikuwa bado ananililia, ananiambia bro ni hivi na hivi na hivi, nikamuelewa tu.
Mimi sikuamini bwana, sikuamini, hata useme nini sikuamini. Because kwanza bana guys, do you really unajua your brother nikisanitize? I don't know how clean he is kwanza. Hiyo naweza sema for free. Secondly, he looked someone honest, someone hardworking, someone mzuri. Nikipima watu kwa hata wewe nikikupima kwa macho, naweza kuambia sitaki kukujudge watu waseme na kujudge. Uniambii vitu straightforward. Tuendelee.
Ya kukua mzuri bro ako poa. Ya ako sawa kwa hard working. Ndio ako sawa na Ruth, lakini issues ni kuna zile vitu washughuliki.
Kuna vitu ashughuliki.
Ya yani hayuko yani much sana kuhusu yani Ruth bado.
What makes you think that? Kwani wewe unajuaje wewe?
For example, time alikuwa ameenda ushago like one month, hakuwa yani anashughulika sana kuongea, hata kupiga simu, kujua hali ni aje ni aje, bora alitoka hivyo ndio alitoka, anakaa for some time, yani for long sana ndio anapiga simu.
Na sasa wewe umeona bro wako ashughuliki. Unajua kila marriage iko na constitution yake. Ni kama unajaribu kusema mimi sahii niko na bibi yangu, Valentine nimeamua kumpeleka tukunywe supu.
Yeah.
Wewe unasema kuna vitu Steve hakuwa anajua. For example, day ya Valentine anapeleka bibi yake kunywa supu badala ampeleke KFC. Nani alikwambia wali agree pahali waongee kila siku ukiwa?
Kwa grio nayo hapana, siwezi kuambia, lakini problem yani ni dem yani ndio afurahii. Juu lazima ukiwa na mtu wako lazima anajua hali ni aje, unamwambia problem hivi na hivi, anajua ni uko sawa ama uko, unaona. So shida ilikuwa ni ile design tenje ya pigi na kuna zile vitu zingine a handle, yani ako serious about shughuli zake.
So ikawaje wewe mwenye unajua kuhandle shughuli ukahandlia ndugu yako shughuli kubwa, shughuli kuu? Hiyo ndo tunataka kujua Mr. Ndovu Kuu.
Shughuli kuu yani
Na hiyo siku na vile kulienda na kukafika hadi huo wakati, tell us what we want to know, na ni hiyo sana.
hii shughuli ilianza when bro sa alienda Ocha, na hii shughuli ilikam tu yani kimiracle tu yani
Ongea, kuna miracle hapa, ongea.
ilikuja tu yani vile yani sikuwa nimetarajia. Juu tulikuwa na ndio Ruth, tulikuwa tunatulia naye poa, tunapiga walk na yeye, yani kama nilikuwa nimemchukua ndio nikaa sis ama ni wife ya bro, lakini ilifika time nikaamua nikaa ninaweza take control. Na bado pia dem naye alikuwa bado kuna vile pia yeye alikuwaga juu bro yani amshughulikii, bado alikuwa analeta shida, unaona. Sasa mimi na yeye sasa ndio tulikuwa tunaelewana tu na yeye, unaona sasa.
Ndovu Kuu, unajua una explain hii kitu hadi nakuwa confused. Sielewi, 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 nieleze bado.
Yaani namaanisha Ruth vile tulikuwa tunatulia na yeye, ilifika time tukakuwa sasa tuko ni car related, unaona. Ikakuwa sasa ni mimi yani na yeye, unaona.
Naona sioni.
Ndio saa unaona sasa yani vile yani tulikuwa tunatulia na yeye yani for some time. Hiyo time tulichange yani maneno, unaona. Akakuwa sasa ni kama manzi yangu. Lakini si ati ni kitu ili take time, yani ile design vile tulikuwa tumezoea kukaa naye sana.
So hii kitu hata haikuwa one thing. Mi nilidhani hata ilikuwa mistake ya siku moja, ni kitu umefanya for long.
Not for long. Ni jaribio tu, ilikuwa tu ya siku moja by the way.
Bro, hii vile nakuona hii kitu ilikuwa ya siku moja tu.
Very serious, ilikuwa siku moja peke yake.
Na mbona tu kuwa speak kama uambie bro mazee, hii kitu imefanyika hivi, sika wanaume, let's do this and this.
Manzee bro anakuwaga msee wa temper sana, unaona. Ni msee mimi nimemzoea anakuwaga serious na atakangi zile uchizi fulani tu yani za nyumbani ama nini nini. Ni kitu yani ili happen na vile ili happen sikujua inaweza kuwa deep ama itakuwa mbaya ama ita affect, unaona. Sasa mimi nilitulia tu yani nikacheza chini, lakini sasa sikujua somehow inaweza kuwa vibaya. Mimi nadhani tu ni hivyo na ni hivyo, unacheki. Ya hiyo sasa ndio ilikuwa tu ili happen tu hivyo na ikakuwa hivyo sasa.
Umeingia Nairobi September.
Yeah.
By sijui nilisema meso, sijui by Januari ushajua bases za abortion. Hadi unapatiana place cheap ya 3K. Hii ni place gani hii bwana?
For sure ndio nilikuwa nimejua hizo place, nikaambia Ruth, but after some time nilithink, nikachora, nikampigia, nikamwambia wacha fanya hivi, nimechange mind, usigo up na hiyo shughuli ya abortion, na tukakubaliana, unaona. Na mimi nikasema utekea nayo bado nini bro, yani asijue hiyo story, yani kama inaweza kuwa, yani kama inaweza mpata, unaona. So after a while sasa ndio bro sasa ndio ikajulikana, akaanza kuleta problem kiasi kiasi. Sasa sikuwa nimejua yani itakuwa yani kitu itajulikana tu one time yani na bro, unaona.
Problem kiasi kiasi. Si itajulikana, ni mimi nilimwambia ajue, ndio mkaleta vurugu, hata yeye hakujua. Wewe hii kitu ishafanyika, mlikuwa mna plan kwenda kudanganya bro ni yake, kumwekelea, ama plan yako ilikuwa gani?
Plan bado ilikuwa ni hiyo, after nilimwambia asifanye abortion, lakini bado kabla hiyo plan ijaingiana ikakuwa bado ishaharibika. Bro akakuwa ashajua hii shughuli vile iko sasa.
Sasa mlitandikana juzi kwanza.
Jo bro, hadi siwezi kutell vile kulienda, lakini kuna majirani kadhaa walikuwa na kiateka hivi, lakini sikujua, lakini bro alikuwa tulipigana naye bado I think so, unaona.
Hey, bro. Angalia hiyo kamera, unaweza ambia Mose nini brother yako?
Mose naweza mwambia about me no problem, unaona.
No problem aje? There is a very big problem. Huoni problem?
Yani aje, nimekubali, unaona, nimekubali that Ruth niko, ako, yani ako mjamzito juu shughuli yangu, unaona. Lakini bado naweza mwambia bro inafaa kuwe capable of everything yenye inahitajika. Inafaa kuwe caring na inafaa jue what, yani kitu inafaa happen sahi na next.
Na bro wako mmeachana na miaka ngapi? Hii advice yako inakaa hii advice kidogo tu na, we na bro wako mmeachana miaka ngapi?
Bro ameniachana miaka kama 4 hivi na nusu.
Haiwezi kuwa 4. Haiwezi kuwa 4. Hiyo niko very sure. Nimeinteract na your brother, nimeinteract na wewe, na maybe reason ametoroka maybe ni hii aibu moja moja, hii aibu yenye mmeleta kwa ploti, hii aibu. Unajua vile hiyo kitu inauma. Na huyo msichana mmoja amesema atatoa mtoto wako, we ni advice gani unaweza mpatia?
Naweza mwambia hiyo shughuli yani asijaribu, yani wacha tu maintain iko hivyo juu bado miezi zinaenda na bado still mtoi bado anahitajika juu anaweza mess up either apasa ama shida itokee, unaona, na hiyo shida itakuja paka kwa bro na kwangu na bado itatuumiza sisi wote, unaona.
Mbona usimchukue umuoe pia?
Yeah, naweza make your decision but tunaweza amua mtoi akizaliwa, wakishajifungua bro anaweza tekea kiasi, alafu tutajua ni aje baadaye.
Unasema bro atekea kiasi alafu ukipata do uchukue.
Nikijipanga jipanga for some time nitajua ni aje.
Uko KU first year?
Yeah, niko KU first year.
Lakini jaji, nitaachia watu wa KU ndio wakuvamie peke yako. Mimi sitaongelelea hii. First year already at KU. Hey guys, it's getting dark. How I wish his brother tutamit. I hope we'll still talk, but stay tuned. The lady, as I said, she's safe. Sitakwambia kwa wapi or what we are up to, but till next time, I'll give you update. Keep subscribing. Adios.